Rais,
Naambia kiongozi, nipo salama kabisa.
kwema? Naona saizi bado tu dakika chache kutangaza ubingwa.
Sisi ni kawaida yetu, ni kanuni na taratibu ambazo zipo kwenye klabu ya Young Africa, kutokana ni timu kubwa, timu inayojielewa na timu inayojiweza. Kutokana na tuko imara kuanzia viongozi, washabiki mpaka wachezaji. Ndio maana hatuna wasiwasi, ubingwa wetu bado siku kadhaa tu tupewe mzigo wetu. Kusema kweli, ukija ukiangalia kwa upande wa wenzetu wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ni timu kubwa, timu ina jina imara kabisa, jina ambayo linajulikana kimataifa, lakini naamini utendaji wake umekuwa hauko sawa, kutokana ukikuta washabiki wanagombana gombana kila baada ya muda, kila kocha anakuja anaondoka, kocha anakuja anaondoka, kocha anakuja anaondoka. Yaani inakuwa siku zote hata ndani ya familia ikiwa unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaonekana huyu jamaa ana hila huyu. Basi unajua hata mshabiki naye anayumba, hajui aagamie wapi, kutokana naona timu yangu mbovu. Yaani ujue mtaani humu tunapata changamoto. Yaani mtaani humu muda mwingine hata ukirudi nyumbani, kama mimi ujue mtoto wangu Simba damu. Umeona kipindi kama hichi, yani mtoto wangu yeye hana raha muda mwingine. Juzi ile tulivyompiga bao 2-1 pale Taifa, nimerudi nimemkuta mnyonge kabisa kesho yake. Yaani unamtuma bwana kachukue yogurt, tulikuwa anapenda sana mwanangu yogurt. Yaani amekuwa yuko, yani amezoofika. Kwa hiyo ile ni watutia asali hadi sisi kwa watoto wetu, watutengenezea matatizo madogo madogo katika familia zetu. Kama vile mtoto akinyongea mwisho wa picha anaweza akaja kuta anapata hata homa, anaweza kusema na malaria, kumbe mawazo tu. Unajua mawazo nayo unajua yanaua. Mawazo yanaua, na mawazo yanalostisha, na mawazo yanakugeza, yanakutingia, yanakutia hadi katika programu ya umaskini ujue. Kwa unakuwa unawaza paka ubongo unabadilika kabisa, unaenda sehemu ambayo haikustahili. Kwa hiyo mimi naambia viongozi wa Simba wakae, wajitathmini, waangalie washabiki wao wanahitaji nini. Umeona? Washabiki wanahitaji kitu gani? Utasikia mara leo Mgunda ameingia, kesho Mgunda ametoka, kesho kutwa mara Mgunda anaenda timu ya kina mama, mara leo rudi tena timu ya kina baba. Kwa hiyo hata Mgunda hawamweki katika stage inayoeleweka na kushikamana. Yupo yupo tu. Umeona? Yupo yupo. Kwa hiyo kama Mgunda unamwona ni kocha, sasa kwa nini wasimkabidhi madaraka moja kwa moja akawe kocha mkuu wa klabu ya Simba? Lakini sasa leo unamweka, kesho mnamtafuta kocha, mnamtoa yule, mnamweka yule afai, mnamweka mwingine. Mkishaona mmeharibikiwa huku, mnaenda kumtafuta tena Mgunda, arudi upambane na jukumu. Unaona? Kwa hiyo Mgunda yeye ni mtu ambaye hakupokea matatizo, sio mtu wa kupata furaha. Kwa kama ingekuwa Mgunda ni timu ni mtu wa kupata furaha, mimi naamini wasingekuwa anamtoa kipindi ambacho cha furaha, angekuwa anamweka kipindi ambacho cha shida. Unaona, ukiona Simba wameelemewa na matatizo, ndio hivyo anamchukua Mgunda, rudi uje kuiongoza mradi tupate furaha utoke. Kwa hiyo Mgunda mimi naamini wamemweka tu pale kama picha vile wamebandika ukutani, unaweza ukaichana muda wote ukabandika picha nyingine.
Lakini Mgunda inaonekana kwamba ndo kipenzi zaidi cha mashabiki wengi wa Simba.
Mgunda wanampenda Mgunda kwa sababu Mgunda kwanza ana vigezo vitatu au vinne muhimu ukiangalia kwa mpira wetu wa soka la Tanzania. Sawa? Mgunda anajua kucheza na washabiki. Mgunda anajua kudili na wachezaji. Mgunda yupo katika talent ya kukaa na viongozi, na Mgunda anajua mchezaji gani nikija kumweka hapa anaweza akakava kwenye nafasi ya Simba Sports Club. Ndio maana wengi wanakuambia mrudishe Mgunda, mrudishe Mgunda. Mbona hawasemi mrudishe Matola? Matola kocha. Lakini Matola anaonekana ni kocha tu wa kawaida, professional yake inakuwa ni ndogo. Sawa. Mgunda anaonekana ni mtu ambaye anajua kuipambania Simba na ni mtu ambaye Simba imemkaa damu, japokuwa yule ameiongoza Coast zaidi ya miaka kadhaa, lakini mapenzi yake kabisa yapo Simba damu Mgunda. Yaani ukimchanja pale ilipo damu nyekundu. Kwa hiyo Mgunda amerudi, mimi nasema wamweke apambane na Simba, japokuwa Simba sasa hivi imeshaoza. Sasa Simba sasa hivi imeoza, ukishika hivi na mong'onyoka, haina kazi tena. Mchezaji anaingia uwanjani anachokifanya hakijulikani. Juzi hapo ukiangalia kama Onana. Onana alikuwa analalamika tu kule Zanzibar, mara kagongwa kidogo, mara kafanywa hivyo. Onana sio kama mchezaji ambaye kupewa kadi. Kila amepewa kadi kutokana na mchezaji hajielewi. Mchezaji hajui yupo katika stage gani, namba ngapi, yani mwenyewe muda mwingine anacheza tu, mbele yupo, nyuma yupo, kati yupo, pembeni yupo, hajui yupo nafasi gani. Kwa ile muda mwingine hata mchezaji naye anamtoa kwenye modi fulani, kama alikuwa stage ya nafasi ya 9 anarudi kuwa nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Kwa hiyo tayari kimchezo anakuwa ameshuka. Umeona? Kwa Simba mpaka sasa hivi kama itazidi kuendelea hivi, sasa tutaifumua zaidi hata miaka 20.
Unahisi sasa tatizo lipi, yani lipo sehemu gani kubwa hasa kwenye kile kikosi cha Simba? Na ukiwa mtani unaona bwana hapo bovu lipo ndio unapotupa zaidi sisi furaha.
Ubovu wa Simba kwanza wachezaji wao wabovu. Na sisi wametugea nafasi kama watani, sisi tunapiga tu. Na ndio maana mwaka huu umeona Simba tumemfunga nje ndani. Kutokana ilikuwa yani kwa magoli ambaye ya kishindo ilikuwa sio kawaida. Ukimfunga msimu mmoja mara ya kwanza marudiano lazima utatoa sare au utafungwa wewe. Lakini sasa hivi ndani na nje kote amekubali kupokea makofi. Uongozi wa Simba mimi nasema kidogo ujitathmini, hauko sawa. Wakae watengeneze timu yao. Mwakani tujue tunampata mtani ambaye mwenye upinzani wa kweli. Sasa hivi sasa tunaweza kusema mtani ni sasa kama mboga ya mchicha, hata na mvuke inaiva.